Ni kiwanda cha uchimbaji wa madini aina tatu za ilmenite, rutile na zircon yanayotumika katika utengenezaji wa bidhaa za rangi, karatasi na matofali. Ila sasa baadhi ya wenyeji wanadai kuwa wananyanyaswa licha ya kuwa kima chake ni zaidi ya shilingi bilioni 27.
Kwa sababu malengo yetu ya hii kampuni ni kuhakikisha kwamba ajira zote mwanzo zianzane na wananchi wenyewe wale wamezunguka huo mradi.
Watu wetu hawanufaiki vile. Hizo kazi nyingi zimechukuliwa na watu ambao sio wa huku kwetu.
Madai ambayo yanakanushwa na wasimamizi wa kiwanda hicho wakisema kuwa zaidi ya asilimia 60 kati ya wafanyikazi 800 wanaohudumu kiwandani ni wenyeji wa Kwale.
Asilimia 5 ni watu kutoka nchi zingine. Lazima tuelewe kwamba uchimbaji wa madini kama huu ni mgeni katika nchi yetu. Kwa hivyo hatuwezi kuepuka kuwaleta, manake tunataka mtambo wetu uendelee vizuri, na wale ambao watatakikana kuuendesha hiyo elimu ama uzoefu hawana. Lazima tukubalie kwamba kwa kiasi fulani wageni wataingia.
Ni hapa ambapo wanatuonyesha baadhi ya wenyeji wanaohudumu katika kiwanda hicho.
Hiyo ni dhana tu ya kwamba watu wanaamini watu hawaajiriwi, na inafaa tuelewe kwamba kampuni haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa hiyo ni wale kidogo ambao wanaweza kupata nafasi ndo wanaweza pata hiyo bahati.
Wamefaidika ndio, lakini bado wajua kilio hakiwezi isha. Kwa hivyo tutie bidii, tuonyeshe bidii zetu. Kazi kama riziki ipo, tutapata.
Kampuni hii ikishikilia msimamo wake wa kutolipa ushuru kwa serikali ya kaunti,
We have been issued with one invoice in May this year for 378 million shillings. Okay, not 500, 378 million shillings. And that's it. Okay, it's very clear to us and to the national government as well that minerals under the Constitution are owned by the people of Kenya and invested in the national government to be managed and administered at the national level. Okay, so that means that it's the national government that has the authority to tax and levy the production of minerals. Okay, so our position is that the county government doesn't have that constitutional authority to do that.
hatua ambayo haijawapendeza viongozi wa serikali.
Base Titanium waweze kulipa kwa kila tani 5,000, na mpaka wa leo hawajalipa. Nataka tukae na wajumbe wenzangu tuone twaweza tukafanya jambo gani kuhusiana na swala hilo, kama labda ni ku leta pamoja wananchi, twende tukaamue kufunga kiwanda kile mpaka pale watakapo kubali.
Licha ya kiwanda hichi cha uchimbaji wa madini ya Base Titanium kulaumiwa na wenyeji kwamba kinawaponza, aidha kampuni yenyewe inajipiga kifua na kusema kwamba miradi ya maendeleo aliyozindua kwa wenyeji na hata nafasi za ajira alizotoa ni ithibati tosha kwamba kinawajali. Swali tu likiwa ni nani msema kweli? Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kwale.